إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ويقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. عباد الله، aliuliza mwenye kuuliza ni kwa nini da'wa ya ahli sunnati wal jamaa imejengewa katika kulingania sana katika tauhid, التركيز في دعوة الناس إلى التوحيد والتحذير من الشرك. Kwa nini da'wa ya ahli sunnati wal jamaa imeweka ihtimami yake zaidi katika kulingania watu katika tauhid na kuwatahadharisha kutokamana na shirk? Fasma' aljawab ayuha almuslim. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فلخص الله سبحانه وتعالى دعوة الأنبياء في هذه الآية بقوله: أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الله سبحانه وتعالى ataja kwa kifupi da'wa ya mitume wote aliyowatumiliza, wa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, tumetumiliza katika kila umma mtume. Qal an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, wametumilizwa kwa ajili ya kuwalingania watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. التوحيد الذي هو إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. توحيد nao ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ibada anayoifanya Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu linabiyihi sallallahu alayhi wasallam: wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hatukutumiliza kabla yako ewe Muhammad mtume yote isipokuwa tulimletea wahi kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, awaamrishe watu wake wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. التركيز في التوحيد لأننا رأينا معظم المسلمين لا يعرفون التوحيد والعياذ بالله. Wengi katika Waislamu leo hawaifahamu sawa sawa tauhid waliotumilizwa nao mitume wa Allah.
Utakuta wengi wa tafsiri kalimatu tauhid la ilaha illa Allah kuwa hakuna anayeumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu jalla wa ala yaqul wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Wa qala jalla wa ala wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna khalaqahunna al-aziz al-alim. Hii ni aqida ambayo hata watu wa shirki walikuwa wakiitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba, wakiitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo vita baina ya mitume na watu wao ilikuwa ni kuwalingania katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, kwa sababu tayari washafahamu kuwa Allah ndiye aliyewaumba, ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Kwa nini waombe wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio ukaona Makuraish kwa kuwa wao walifahamu maana ya kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, alipowaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam qulu la ilaha illa Allah tuflihu, qalu aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Ibadallah, kwa nini ni tarkiz katika tauhid? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atueleza kuhusu mtume wake Nuh alayhi salatu wassalam, annahu arsalahu falabitha fi qaumihi alf sanatin illa 50 ama, akakaa kwa watu wake miaka 950 awalingania katika ani'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Kwa hivyo ikiwa Nuh alayhi salatu wassalam alilingania katika tauhid miaka 1000 kupungua 50, faman nahnu, sisi ni nani ambao hatuishi hata miaka 200? Limadha at-tarkiz fi al-kalam fi at-tauhid? Kwa nini daima mazungumzia tauhid? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala قال وبين عن الشرك فقال إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وسباب يا مهم وتوحيد na uovu mkubwa wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ikawa tarkiz ya ahli sunnati wal jamaa katika da'wa yao ni kuwalingania watu katika tauhid. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kwanini tarkiz na ihtimam ya ahli sunna katika madhambi yote zaidi watahadharisha watu kutokamana na shirk? Awalan, الشرك ضد التوحيد، وهو تسوية غير الله بالله في شيء من خصائص الله. شرك ni kinyume ya tauhid, na shirki ni kumsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamweka sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah, katika chochote kile ambacho chamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala an ahli an-nar أنهم يقولون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين. ويقول الله سبحانه وتعالى ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Watu wa motoni watakapoingizwa motoni, waliyadhu billah, katika washirikina wataapa na kusema tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, wallahi hakika sisi tulikuwa katika upotofu wa waziwazi. Idh nusawikum birabbil alamin, tulipowasawazisha nyinyi wakusudia wale washirika, birabbil alamin, tukawafanya sawa na yule Mola mlezi aliyeumba walimwengu wote. Kwa hivyo shirk ni kumsawazisha katika jambo lolote lile asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamweka sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah. يقول الله سبحانه وتعالى إنه من يشرك بالله Faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameiharamisha pepo kwa mtu kama huyu, na makazi yake itakuwa ni katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na washirikina madhalim hawatapata wenye kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo Ahlus Sunnati wal Jamaa tarkizi yao zaidi na ihtimam ni kuwakataza watu na kuwaonya dhidi ya dhambi kubwa ya shirk, kwa sababu ni dhambi inayomsababishia mtu kuharamishiwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia shirk, ndiyo dhambi ya pekee ambayo amewakataza waumini kuwaombea msamaha waliokufa katika watu wao wakifa katika shirk. Ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, akawakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini kuwaombea washirikina waliokufa katika watu wao maghfira. Huwa dhanbu alwahid alladhi yuhbitu jami' al-a'mal, ni dhambi ya pekee ambayo huharibu amali zote alizozifanya mwanadamu. Qala ta'ala, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. ويقول الله سبحانه وتعالى ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa tumekuletea wewe wahi na mitume wote kabla yako, la in ashrakta, lau kama utanishirikisha wewe. Aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye yuko mbali kabisa na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni maonyo na tahadhari, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin, amali zako zote nitaziharibu, amali alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam zote, lau kama atashirikisha Allah subhanahu wa ta'ala muonya kuwa ataziharibu amali zote, na huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa biman huwa dunahu bimarahil, vipi yule ambaye yuko duni kabisa hafananishi kwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika surat al-An'am ataja orodha ya mitume, kisha asema baada ya kuwataja, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, lau kama wangemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala amali zao zote angeziharibu Allah subhanahu wa ta'ala, asingekubali hata amali moja. Ikiwa haya maneno yatajwa kuhusu mitume wa Allah ambao wako mbali na shirk, vipi wale ambao ni duni kuliko mitume wa Allah alayhimus salatu wassalam? Ibadallah, watahadharishwa dhidi ya shirk, kwa sababu mshirikina hakuna safihi zaidi yake na mjinga. Yaqulu jalla wa ala, ya ayuha nnas dhuriba mathalun fastami'u lahu, enyi watu. Na hapa waingia waumini pamoja na makafiri, waambiwa ya ayuha nnas, ayuha nnas dhuriba mathalun fastami'u lahu, mmepigiwa mfano usikilizeni vizuri. Waumini wazidisha ilmu juu ya ilmu, na wale waliokufuru ni hujja imesimama juu yao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina tad'una min duni Allah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu, wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kuumba mdudu nzi hata wakakusanyika wote kwa pamoja. Tizama mfano aliopiga Allah subhanahu wa ta'ala, mdudu ambaye kila mmoja watu wamdharau, lakini hawawezi hao mnaowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kuumba mfano wake. Tena udhaifu wao zaidi, wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, na lau kama nzi atawaibia chochote kile, hawawezi hao mnaowashirikisha kuchukua kile alichokichukua yule mdudu nzi. Dha'ufa at-talib wal-matlub, ni madhaifu wote. Yule sanamu anayeabudiwa Au yule kiumbe anaabudiwa na yule mdudu nzi, wote ni madhaifu, au ni madhaifu yule anayeomba na yule anayemshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo tutahadharisha Waislamu wasije wakaingia katika ujinga na safaha kama hii. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam maisha yake yote alikuwa akilingania katika tauhid na kutahadharisha watu kutokamana na shirk. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu. Na hakuna yeyote ambaye atachukia mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam akakataa kuifuata isipokuwa yule ambaye atakuwa ni mpumbavu katika nafsi yake. Ibadallah, tahadhari kwa wale ambao huchukia kuisikia tauhid na huchukia kutahadharishwa kutokamana na shirk, isije wakaingia katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha dhukira Allah ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala huchafukwa na roho, huona vibaya wale wasioamini akhira, na ikitajwa wengine wanaowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wao hufurahika na jambo kama hilo. U'idhuka ayuha almuslim an takuna min haula. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.